Yamekuwa ni mengi, makanisa na kelele. Wanaosema hivyo kwa sababu wanaongozwa na mifumo ya dunia, hawaelewi neno maombi ni nini. Wakisema ninaomba naongea na Mungu, hawatakuelewa. Wanasema we ni nani unaongea na Mungu? Walikuwepo tu manabii wenye uwezo wa kuongea na Mungu, wewe huna uwezo, kwa sababu wao hekima yao ni ya shetani, sio ya Mungu. Mwanadamu yeyote anapinga vitu vya kiroho anaongozwa na shetani, haongozwi na Mungu, kwa sababu Mungu na dunia havipatani. Usishangae leo mwenye nyumba yako akakwambia unapiga kelele. Jua kabisa mfumo wake alionao ni wa dunia. Aidha anafuga majini, aidha anavaa mailizi, kwa sababu ndio mfumo wa dunia. Kwa hiyo unapokuwa unaleta mfumo wa Mungu hauwezi kukuelewa. Huo ndio tofauti utakayoelewa. Ndio maana watu wa dunia wanakupima kwa kidunia, kwa hekima yao ya kidunia. Unaongeaje? Umesimamaje? Umevaaje? Kwa hekima ya dunia. Na sisi watu tuliokoka tunakupima kwa hekima ya Mungu. Unaongeaje? Unaishije? Unavaaje? Na wale ambao wanafuata nabii ambao alileta mifumo ya kibinadamu na hekima ya kibinadamu, hamtaweza kuelewana. Na ndio maana ukisema Yesu ni Mungu, yule ambaye ameshushiwa na nabii wa kimwili hawezi kuelewa kwamba Yesu ni Mungu, kwa sababu mfumo wa Yesu mpaka awe ni Mungu wanajaribu kuleta kibinadamu kwa hekima ya kibinadamu kwamba Mungu hawezi akazaliwa bwana. Hiyo ni hekima ya kidunia, lakini hekima ya kimungu huwezi kuitengeneza wewe. Mungu anafanya vile anavyotaka. Ili wao ufikirie kunguru aliwezaje kubeba chakula akampelekea Elia? Ukiwapelekea watu ambao wanaongozwa na mifumo au hekima ya kidunia, wanasema katika uongo wote hapa Mungu alidanganya sana, kwa sababu wanaongozwa na mifumo ya hii dunia, hekima ya hii dunia. Huu ni ugomvi wa Paulo na Wakorinto, waandishi, Mafarisayo, Wayahudi, Wayunani. Hawamwelewi Paulo. Yeye analeta mfumo wa Mungu, wao wanataka ili wamwelewe, warudi kwenye mifumo ya dunia ili wapate kumwelewa. Hautaweza kueleweka kwa mwanadamu yeyote ambaye ana mifumo ya kidunia ukamletea mifumo ya Mungu, hataweza kukuelewa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu anasema kuna chakula cha watoto na kuna chakula cha mbwa. Siwezi nikawapa mbwa chakula cha watoto wao. Roho Mtakatifu ni chakula cha watoto. Huwezi kumletea mtu wa duniani akwambia Roho Mtakatifu anaishi ndani, anakusemesha, anakuombea, alafu haonekani, hata kuelewa. Lazima waamini kwamba Roho Mtakatifu lazima awe mtu, aanze kutembea. Na ndio maana wako wengine wanasema huyo Roho wa kweli ndio huyo aliyekuja kuwa nabii wa mwisho, kwa sababu wanaamini Roho mpaka awe anaongea, anatembea barabarani. Hiyo ni mifumo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mifumo ya dunia imelenga vitu vya kimwili, lakini mifumo ya Mungu imelenga vitu vya kiroho. Maana mwanadamu ana roho, mwanadamu ana mwili. Unapokuwa unaokolewa, mwili unakuwa hauna nguvu, roho inakuwa na nguvu kwako. Kwa hiyo roho inakuwa inaongoza mwili, lakini mwili hauwezi kuongoza roho. Mwanadamu ambaye hajaokoka, maana yake kiroho alishakufa. Mwili ndio una control vitu vyote. Kwa hata kama ukimweleza mifumo ya Mungu hata kuelewa. Piga makofi kwa Yesu. Ule mstari wa 21 Biblia inasema, kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Kwa sababu hawa watu wa dunia wanasema neno la kiroho kwao ni upuuzi. Alafu Mungu anasema hili hili ambalo wao wanaamini ni upuuzi, nataka watu waokolewe kupitia hilo. Kwa hiyo Mungu anaheshimu watu waliookolewa kwa neno, sio kwa hekima ya dunia, sio kwa ufahamu wa dunia, ni kwa neno la Mungu. Paulo anasema hilo hilo neno ambalo tunalihubiri, ambalo kwenu ni upuuzi, Mungu anataka waokolewe watu kupitia hilo hilo neno. Haleluya. Kwa hiyo sisi tuliokoka tumeokoka kupitia neno la upuuzi. Upuuzi gani? Kwa wale wenye hekima ya dunia. Isikupe shida hiyo, kwao ni upuuzi. Na ndio maana wao wanaamini kuokolewa mpaka uingie Kienyeji hawezi kuamini hivi maombezi. Mstari wa 22 nasema, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima. Wayahudi wanataka ishara, Wayunani wanataka hekima. Mathayo 12:38. Ukisoma hapo utaona Yesu amekutana na Wayahudi na watu kama wa Mafarisayo na Wayunani. Wakasema, Bwana, ili tukuamini unafanya ishara gani? Yesu akasema, sitafanya ishara kwenu, bali muikumbuke ishara moja tu ya Yona, ambaye alikaa kwenye tumbo la samaki siku 3 akatoka. Na huyo mwana wa Adamu ndio ishara mojawapo, atakaa ndani ya nchi siku 3 atafufuka. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Kwa sababu hawa Wayahudi wao walitaka ili wamuelewe mtu lazima afanye muujiza, ndio atakuelewa wewe ni mtumishi wa Mungu leo. Wayunani walikuwa ni wasomi, wao wanataka mpaka uwe na hekima yao, yaani wewe umesoma ndio watasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Mfumo wa Mungu ni tofauti na wa dunia. Hilo lielewe kabisa, likae kwenye ufahamu wako. Hatujaokolewa ili tuishi sawasawa na mfumo wa dunia unavyotaka. Tumeokolewa ili tuishi sawasawa na mfumo wa Mungu unavyotaka. Kwa hiyo wasikubabaishe hao wenye mfumo wa dunia. Kwa hiyo kwenye hii dunia, ili watu wakuamini, watataka ishara, watataka kufanya mazingaombwe kidogo. Na ndio maana kuta dunia tulionayo leo, hawa wachungaji na manabii na mitume, ili waeleweke na dunia, wanapambana na hivi vitu viwili, ishara na hekima ya dunia. Wana vyeti vya kutosha kwenye makabati yao. Kwa hiyo hekima ya dunia isikutishe, asije mtu akakutisha kwa elimu yake alionayo. Paulo anamwambia Timotheo, watakuja watu kama hao wakiwadanganya wengi kwa elimu zao. Kwa hiyo uongo ambao unaendelea leo duniani ni ishara na uongo. Nakaa kwenye ma TV, watu wanajiunga mpaka na makundi ya Freemason, wafanye ishara kubwa ili waiteke dunia, maana ndiyo jicho la dunia kuona ishara, kuona akili na hekima. Yote ni kukamata ufahamu, ukamata akili kwamba huyu alikuwa mhubiri mkubwa kweli. Kwa lazima ujue mifumo ya dunia ya Mungu ni tofauti na dunia. Uelewe hilo kwenye ufahamu wako. Usije ukaikubali injili ya ishara, usije ukaikubali injili ya akili. Ikubali injili ya neno la Mungu, wapendwa, injili ambayo inahubiri neno. Paulo anasema mtu yeyote asiwahubiri neno la Mungu kinyume na vile tulivyopewa na Kristo Yesu, na akitokea na laaniwa. Kwa leo dunia imetekwa kwenye ishara kama Wayahudi, imetekwa kwenye miujiza kama Wayahudi, imetekwa kwenye akili kama Wayunani. Na ndio maana watu hawasomi sana Biblia, watu wanasoma sana vyuo vya dunia, sio Biblia. Lakini Biblia inasema Mungu alikuja kuharibu hekima ya dunia, akili ya dunia, na akaiona yote hiyo ni upuuzi. Sasa kazi yetu ni nini? Kazi yetu sio kudili na elimu ya dunia, sio dhambi, lakini usifocus sana huko. Wewe dili kwenye neno la Mungu. Omba Mungu akufundishe kusoma neno la Mungu lielewe, maana huko ndiko kulikojaa Roho Mtakatifu. Kwenye elimu ya dunia ndo kumejaa madudu ya dunia, na ndio maana watu wengi wenye elimu ya dunia wanafundisha vitu vya dunia ili aeleweke. Hao ambao wanaongea vitu vya dunia, hao akitamka watu wote wanakurupuka na kuja pale wamsikilize, maana ndivyo dunia inavyotaka. Kwa hiyo hatuwezi tukaelewana na mtu wa duniani, tutatofautiana. Bwana asifiwe sana. 23 nasema, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Yunani ni upuuzi. Hilo zingatia. Nyinyi mnataka ishara, nyinyi mnataka aliyesoma, lakini sisi tunahubiri Injili.
Kwenu ni upuuzi, kwenu ni kikwazo. Je, tuache kuhubiri injili kwa sababu mnakwazika? Tuache kuhubiri injili kwa sababu mnatuona sisi ni wapuuzi? Wacha mtuone ni wapuuzi, lakini tumuone Mungu kwenye maisha yetu.